Lakini mimi sijiuzi. Na kama ndio maelewano yenu wewe na dada, mimi sijui na siko tayari kufanya tunachokitaka. Naomba niondoke.
Wewe ni bora urelax uenjoy kuliko unilazimisha nitumie nguvu, nitakuumiza.
Shenzo, unanisaliti eh?
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Unanifanya sielewi. Naelewa kila kitu, ndo maana nipo hapa. Naomba uniambie ukweli kabla sijaingia ndani. Shenzo, unanisaliti?
Hapana. Mimi nakusaliti vipi? Mbona sina mwanamke humu ndani?
Kwa hiyo niingie ndani? Si umesema hakuna mtu? Niingie nikahakikishe?
Ngoja basi kwanza.
Shenzo, wewe ni malaya. Huoni unavyodhalilika? Na unajingatangata tu. Hujui hata cha kufanya. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sitaki kushare. Na leo nimekupa kama onyo tu. Nilijua fika ndani upo na mwanamke. Nirudie kusema, sitaki kushare, na hili ni onyo langu la mwisho.
Wewe sikia. Sasa unanipiga mikwala kama nani? Alafu nisikize nikwambie wewe malaya. Mimi na wewe hatuna mapenzi yoyote yale. Mimi na wewe tulikutana kwa bahati mbaya tu. Wewe ulikuwa na mawazo yako na mimi nilikuwa na stress zangu. Kwa hiyo tukapeana company tukamalizana. Ilikuwa kama kuuziana tu. Kwa hiyo usitake kujifanya kama mimi mmeo. Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu.
Oh. Shenzo, mimi sio malaya kama unavyosema wewe. Na unavyosema kwamba tuliuziana. Ulinipa shilingi ngapi? Nilikupenda, ndio maana niliamua kulala na wewe. Na ndio maana hata sasa nipo hapa. Sasa basi, usitamani kuziona hasira zangu na usitamani kujua upande wangu wa pili. Na kukumbusha tu, sihitaji kushare na mtu. Hili ni onyo la mwisho.
Dunia darasa limenifundisha, sikupewa macho ya kuona kile kinachonifaa. Kushindana na moyo, hiyo ndiyo kubwa kazi. Moyo unataka, akili inagoma mapenzi. Akili inataka, mwili unagoma, siwezi. Moyo labda sema
Tumekaribia kufika.
Ah, ndugu yangu, naomba nikushukuru sana kwa sababu maisha yangu yalizidi kuwa magumu mno kiasi cha kujikatia tamaa mimi mwenyewe. Lakini baada ya kunipa taarifa hizi nzuri, huwezi amini, nilimshirikisha hadi mke wangu. Akatamani tuje wote kazini. Nikaona ngoja kwanza nije kuona mazingira ya kazi kisha tuje wote.
Mwanangu mbona jana? Yaani mishe za kiume namshirikisha hadi mwanamke? Au kama mcha wangu. Okay. Bosi yupo huku.
Sasa mbona ni polini?
Unapenda kazi za kukaa kwenye viti vya kuzunguka. Unachagua kazi. Unataka kufanya kazi kwenye magorofa tu. Kama hutaki kazi unasema.
Basi sawa.
Nisikilize. Acha hayo mapepe yako. Tukifika kwa bosi, unatakiwa uwe serious.
Sawa. Wala usiwe na hofu. Nitakuwa serious.
Nifuate. Haina haja ya kuogopa. Na yule nimeona pale ndiye bosi wetu. Na ukimwona katika hali kama ile, ujue kuna mtu ameharibu kazi. Natumai hata wewe utakuwa makini katika kazi yako.
Ah, hapana bwana. Kazi yenyewe ndio hii ya kuuana. Mkanye, mimi siwezi. Sikia, mimi siwezi, tuondoke hapa. Tuondoke.
Nisikilize mtawa. Tayari umeshajua siri ya kazi yetu. Kwa hiyo huwezi ukaondoka kizembezembe. Kama unahitaji kuishi kwa amani, twende kwa nani na bosi wetu. Tulia. Acha mambo.
Ndio huyo eh?
Ndio huyu bosi. Na nimeshamwelekeza kila kitu. Tunasubiria majukumu.
Nisikize nikwambie mdogo wangu. Maisha ya Dar sio kama unavyodhani. Wewe umekuja mjini kutafuta kazi au umekuja kushangaa shangaa? Umeniahidi mwenyewe kwamba utafanya kazi yoyote itakayopatikana. Aya, sasa umefanya nini huko?
Lakini dada, mimi sikutarajia kama kazi yenyewe itakuwa ya namna hii.
Aya, ulikuwa unataka kazi gani? Umesoma wewe kwamba labda utaajiriwa serikalini? Eh? Umekuja na mtaji hapa kwamba utafungua mgahawa, utafungua duka, utafungua kibanda chochote kile. Huna chochote, alafu unachagua kazi wewe. Hivi unajua umeniaibisha sana. Na sikutegemea kama unaweza ukafanya upuuzi wa namna ile. Eh?
Wewe umekuja unataka kazi, mwisho wa siku unachagua kazi. Hivi kama ungebaki huko mtaani unazurura ukabakwa na wauni, ungepata faida gani? Alafu leo umepata mtu anataka kutembea na wewe akupatie pesa, unakataa. Hivi una akili kweli? Eh? Hivi unadhani unaona unatengeneza maisha, unafikiri maisha unayapata vipi? Wewe ni mtoto wa kike, unatakiwa ujiongeze. Yaani huko umetoka Kahama unakuja mjini hapa, acha kushangaa shangaa wewe. Eh? Usifikiri watu tunapata maisha unafikiri tunapata kirahisi. Kazi ndo hizi. Sasa basi, kama unahitaji kuendelea kuishi hapa kwangu, fuata taratibu. Usipofuata taratibu zangu, mimi hapa kwangu utaondoka. Urudi huko mtaani, wakakubaki vizuri hao wauni, uone kama unapata faida.
Kwa hiyo ndo kama hivyo Mobi. Huu ujauzito unanisumbua sana. Yaani mpaka kuna muda mimi nashindwa kufanya mambo yangu ya msingi. Kwa hivyo tunatakiwa tujue tunafanyaje. Alafu kadri siku inavyozidi kwenda, mimba inazidi kuwa kubwa. Unafikiri tutafanyaje?
Wow. Hivi unadhani mimi naweza kukuamini kirahisi hivyo? Vipi kama unanidanganya? Huenda hata hiyo mimba hauna wala nini. Pengine unataka tu nikupe pesa zangu kisha ukafanyia mambo yako mengine. Unajua unanishangaza sana. Hivi mimba gani inaweza kuingia kirahisi hivyo? Watu wanavyohangaika usiku na mchana kutafuta watoto, na kuna wengine mpaka wanadiliki kwenda kwa waganga. Wewe dakika mbili tu ushabeba ujauzito, right?
Mobi, ina maana uniamini mimi? Mimi siwezi nikakufanyia kitu kama hicho. Kwa nini kudanganya? Mimi kweli nina mimba. Alafu sasa nilikutumia kipimo kwenye simu wewe. Hasa kitu gani usichokiamini hapo? Maamuzi yapo kwako. Ukubali kufanya maamuzi tulee mimba au nipatie pesa mimi nikatoe.
Okay. Mimi niko tayari kukupa hiyo pesa ukatoe huo ujauzito. Ila nahitaji unithibitishie.
Nikuthibitishie? Kivipi?
Okay. Mimi nimenunua kipimo cha mimba. Kwa hiyo nahitaji uniletee mkojo wako tufanye vipimo hapa hapa. Kama utagundulika una ujauzito, it is okay. Nitakupatia hiyo pesa. Ila kama unanidanganya, utakuwa umenikosea sana. Je, upo tayari?
Sawa, mimi nitafanya hivyo.
Mtawa, lengo ilikuwa ni wewe kwenda kuanza kazi, lakini umeenda kule kwa bosi wako, umezungumza naye, kurudi tu unanichukua mkuku mkuku. Sasa sijajua ina maana gani.
Wewe acha tu mke wangu, lakini ile kazi mimi siwezi na kufanya.
Usitaki kuniambia kwamba unachagua kazi, na wakati najua fika tunadaiwa kodi huko nje, tunazalilika, madeni kibao. Leo hii umepata kazi unaikataa. Una nini Mtawa?
Naelewa kila kitu kipenzi. Tunadaiwa, hatujalipa kodi na hatuna chochote cha maana humu ndani.
Lakini wewe nielewe tu, ile kazi mimi siwezi tena kufanya.
Tafadhali naomba uniambie, kwani kuna nini kinachoendelea? Na ulivyoenda huko kwa bosi wako amekwambia kitu gani?
Mimi sidhani kama ni jambo la msingi tena kuendelea kujadili kwamba kiliongeleka nini kule. Nadhani jambo la msingi kwa sasa ni mimi kupambana kutafuta kazi nyingine. Na najaribu kufanya haya yote kwa sababu nakupenda tu. Ni kwa ajili yako. Samahani kama hutojali, nimechoka sana. Naomba nipumzike maana akili yangu haipo sawa kwa sasa.
Pesa inanitesa, money, money, pesa inanitenga na marafiki. Pesa yani pesa umenifunza mengi, money, money, pesa unaleta furaha, maumivu karaha wewe. Pesa wewe pesa wapatikana wapi? Money, money, pesa ndiyo inayonitesa na kuninyima utu. Pesa money, money, pesa. Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha. Dunia imeinama, binadamu kama mnyama, jambo la kuana limekuwa kama sinema. Pesa inashika sheria,